Nialike the one and only Sankok ambao ni nominated 00000001 kwa hii county.
Ashe taa. Bwana Yesu asifiwe. Mrs. Olaitoriani, the House of Clergy, tuko na heshima mingi sana kwa sababu yenyu. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Naroro Nguku mwenyewe, Your Excellencies, the Governors, Madam Soipan, Entita Oloiboni Naibor Lala, the First Lady CS, my colleagues, our Senator Peris, Entita Najimar Cholola, and all protocol observed. Your Excellency, tuko na furaha sana kwa sababu ya wewe kuwa hapa. Sadaka umeambiwa toa na utoe kwa wingi. Na nataka kueleza the House of Clergy, wala ambao wangetaka hawataki hiyo pesa kwa sababu wameshiba, wasirudishie naibu wa rais. Wapeleke National Council for Persons with Disability isaidie walemavu, ama wapeleke kwa orphanage isaidie watoto yatima. Kwa hivyo wale clergy ambao hatataka hiyo sadaka, hapo ndio mtaweza peleka. Hiyo ndio solution ya leo. Your Excellency, wewe ni rafiki yangu na ulikuja pale kwangu Osim na tukaongea sana na tukarudia mambo ya mabarabara katika Narok. Nataka tena kukuomba kwa heshima sana, tuliongea mambo ya barabara nne. Ya kwanza Nairagi Ngare, Wafo, Sangale mpaka Tipis. Ya pili ni kutoka Siabei, Ndondol, Sangale, Wafo na iende Naivasha. Ya tatu, Your Excellency, ni ile inatoka Lulunga, Wasongiro, Narosura, Oltulelei mpaka Magadi. Your Excellency, ya nne ni ile ya kutoka huko Masaa Ndare, Lemek, Mararianda na iende Kilgoris. Your Excellency, ukitufanyia hayo Narok itakuwa sorted. Ya mwisho, Your Excellency, tuliongea mambo ya kiwanja ya ndege ya Wasongiro Ikue International Airport. Wazungu wanakuja kwa nia ya kuja kuona wanyama, lakini tunaweka pale Nairobi, na Nairobi wanakuja kuona magorofa ambao wako na gorofa refu kuliko hii yetu ya Nairobi. Tunaonyeshana aibu wakati ambao tuko na demonstration, mzungu anakuja kuona wanyama, anakuja kuona watu wakifunga barabara, wanaona Mai Mahiu hii escarpment ikiwa imefungwa. Your Excellency, tunataka wazungu washuke pale ya Wasongiro, hao vijana wetu wanunue magari, wajenge mahoteli na waweze kupata pesa 100% ile ambao mzungu alikuwa na nia ya kuja kutumia kwa bunga la wanyama. Kwa hao machache, Your Excellency, Narok iko imara, iko nyuma yako. Siku hizi tuko na broad based government. Unaona Ledama Olekina hako hapa na Raila tuko na yeye, na asante kwa kuleta Raila. Unajua mimi na yeye tumekuwa tukipiga Raila, lakini Raila is the king of peace. Yeye mwenyewe alifungwa na Moi miaka 9, lakini akamsamea, wakafanya kazi pamoja through NDP merger. Kibaki walizungushana kama marinda, lakini baadaye akamsamea, wakafanya kazi pamoja kwa coalition government. Uhuru akaitana mganga mlevi, lakini kidogo akamsamea, wakafanya kazi na handshake. Wewe mwenyewe unajua ulikuwa unaita yeye mzee wa kitandawili. Ulikuwa unatuambia utaweka yeye kwa wheelbarrow upeleke yeye huko Bondo. Kidogo, Your Excellency, sasa mmesameheana, mmekuwa kitu kimoja. Weye megolo oltereke iya ndogo ya nelo Raila. Neja nanu ajo le ino rala ro mo gwara lengi nyanga sida na igwa nkara. Ashe oleng.
Asante sana. Ningependa kuchukua fursa huu kualika Mheshimiwa Agnes Pareyio ambao ni mama mmoja katika Narok County ambao amekuwa mbunge Karibu sana mheshimiwa, karibu.
His Excellency the President of the Republic of Kenya, Excellencies Governor wa Kajiado na Governor wa Narok County, CS wetu, mtoto wetu mpendwa ambaye ako hapa pamoja nasi, former Governor Ole Tunai namuona hapa, alikuwa kiongozi wetu, Senator wetu Ledama ambaye ako hapa pamoja nasi, Mama Senator ambayo pia ni mama wa kwetu hapa nyumbani, Mama Peris, waheshimiwa MCAs ambayo wako hapa pamoja nasi, viongozi wa kanisa na viongozi wa serikali ambayo wako hapa pamoja. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Your Excellency, jambo langu la kwanza ni kukuletea salamu. Pokea salamu kutoka Narok North. Na nasema salamu moto. Juzi nilikuwa Manyatta, sikuacha jambo lako. Na wakachukua mikono juu, wakasema watakupokea na wako pamoja na wewe. Nikatoka hapo nikaingia kwa vikundi ya kina mama. Nikaenda vikundi kubwa kubwa mbili. Nikawaambia leo ni Mheshimiwa Rais ambayo tutafuata, kwa sababu kwa muda mrefu tumekuwa tukipotea. Na nashukuru Mheshimiwa Rais, watu wa Narok North wako tayari kukupokea and they are more than ready to receive you. Pokea hizo salamu, kwa sababu nilienda mikutano 4 na yote hakuna mkutano niliwacha bila kukutaja, na wote walikuwa na furaha. Kwa yale ambayo yamesemwa hapa, mimi nilikuja na delegation na mambo yote ile niliomba imetimia, hata kama sio kubwa imetimia, kwa sababu ile stima nilikuomba imewekwa kidogo kidogo, na najua bado utanipea ingine. Juzi tulikuwa kwa barabara na nashukuru na sina haya kusema, kwa sababu uliniahidi kilomita 20 ya barabara ya lami ya Enengetia, na ninajua itakuwa na tunaingojea. Uliniahidi pia kurevive Enengetia Cereal Board, kwa sababu watu wa Narok North huwa wanakuja mpaka Narok kuchukua mbegu na fertilizer. Nashukuru kwa sababu uliongea na PS nikiwa hapo hapo. Na hawa watu ambayo waliniweka, naona kuna mwangaza mbele. Tuko dunia ya shida mingi. Narok North kwanza constituency ni kubwa kubwa, niko na sub counties mbili, niko na Central na niko na Narok North. Natembea 24 hours kwa sababu kwanza nilichaguliwa nikiwa mama, na Narok North hawajawahi kusikia. Wengi wao walikuwa wanafikiria ni mwisho ya dunia imefika. Nashukuru nilikuja kwako. Siku ya kwanza dunia ilitetemeka kwa sababu ilisemekana watu watatoka msitu. Na nikakuja kwako nikalia sana. Hawa watu nataka leo kukuambia walisettle na wako kwa hiyo mashamba yao, na nakushukuru sana sana kwa sababu nilikuja kukulilia nikakwambia, oi, nikiwa mama, si watasema ni kwa sababu ya uongozi ya mama, lakini nikapata mtu ambaye anatupenda na ukapata heshima. Na siye siku hiyo alikuwa mtoto wetu pia, naye akaja akanisaidia, tukasaidiana wote, gavana wote pamoja. Nataka kukuambia leo hawa watu wa Mau wamesettle, wako kwa ile mashamba yao, na ninasema asanti. Tunabaki tu kidogo na Kilapa, na Kilapa ni hadithi ingine, na tulikuletea, na ninaona tu ikiwa kwa barabara, kwa sababu gavana ameishika kidogo tu. Ile ilibaki, kulikuwa na mtu mmoja alikuwa anabeba makaratasi, na yule ni yule tu kawaida, unajua. Na kwa hapa hata nimemuona ndio nikakumbuka, na anaitwa Kibelekenya. Hiyo tu ndio imebaki hapo hapo. Iko kitu ameomba na sijui ni nini, lakini nitakuambia tu ili ukipata nafasi naye umwangalie, tumaliza maliza hiyo tu mambo kidogo. Kwa hivyo leo nakushukuru umekuja mpaka hata ukatusaidia kuja kanisa kukumbuka Easter.
Na ndio maana tuko hapa. Tungekuwa tunafurutwa huko na huku kwenda kufanya tumikutano, lakini tunakushukuru na nataka kukuambia na kukuhakikishia kwamba tutafanya juhudi zote. Mimi nikiwa MP wa Narok North nitafanya yote na nitajitolea ili hawa watu wangu waache kukaa nje. Na hiyo nakuahidi na nashukuru kwa sababu nimeona ukinisaidia. Asante sana na Mungu akubariki, akupe siku mingi na tuko pamoja na asanteni.
Naomba kwa ruhusa yako Your Excellency nimwalike Mheshimiwa Keter Ntutu.
Mheshimiwa Rais, nimerudi. Mimi ninakuwa na mama mwenza na anaitwa Mama County. Na Mama County nataka kusema hayuko pamoja nasi siku ya leo, ako China. Na tunafanyanga kazi pamoja na ako sawa na angekuwa hapa. Saa ingine ananishikanga mkono kunipeleka kidogo kidogo kwa sababu yeye ndiye alitangulia kwa chama. Kwa hivyo kwa chama huwa ananishika mkono. Na ndio nasema pokea salamu zake na hayuko pamoja nasi. Na ndio maana nimerudi hapa. Asante.
Asante, asante sana. Mheshimiwa Rais wetu wa taifa letu la Kenya, kanisa yetu kiongozwa na Bishop wetu Bishop Mangura ambaye ni rafiki yangu, wananchi wote, Mheshimiwa magavana, gavana wetu Patrick Ole Ntutu wa Narok County, gavana wetu ambaye ni kiongozi wa Masai, Gavana Ole Lenku, maseneta wetu, Senator Ledama, madochokisi yedi Ledama ngai, na waziri wetu Soipan, endo choki Soipan ngai, na wabunge wenzangu, seneta yetu Mama Peris, waheshimiwa wote kiongozwa na spika wetu. Mheshimiwa Rais, yangu ni mafupi sana. Tungependa kuchukua nafasi hii kama viongozi wa hapa kukukaribisha hapa Mosiro Ward, Narok County. Ya pili, ningependa kushukuru sana kanisa. Kanisa wameingia mali kubwa katika uongozi wa Masai. Na ndio mimi naambianga kanisa, na ende shibajoki kanisa, enyo dhamambo ngar Masai ni mitutu amuge ishakindore tatu kanisa. Ano olosho. Mheshimiwa Rais, sitaki kusema mengi. Tunajua utatutembelea hapa kwa ziara ya maendeleo tarehe 6, tarehe 7 next month, na tutakuja kusema mengi. Lakini ningependa kupitia kidogo, najua leo ni siku ya unity, lakini ningependa kuomba kitu moja tu. Hii constituency ya Ken na yangu pale Narosura tumeshikana. Mheshimiwa Rais, mimi naomba tafadhali, tunaongea na Mheshimiwa Ken, tunaomba daraja moja kubwa ya kushikanisha, Narok South na Narok East. Sababu watu wengi wanafanya biashara, wanapenda kutembelea hata kutoka Narosura itakuwa shortcut kupita hapa, hata hakuna haja kwenda upande ya kupitia Narok kuja kwenda Nairobi. Mheshimiwa Rais, tukipata hiyo tutakuwa tumesaidika sana kimaendeleo na kibiashara. Mheshimiwa, hiyo ingine ni ile daraja ile barabara kutoka, tunashukuru sana, tunaona feasibility study imefanywa, barabara kutoka Wasongiro, Narosura, Loita mpaka kwenda kuteremka Magadi, na hiyo feasibility engineers tayari wanafanya kazi. Lakini tunaomba Mheshimiwa Rais, hiyo barabara tuanzishe Lolonga. Iko vile Sankok alikuwa anasema iko kilomita 14 wameochwa. Ndio tushikanishe ile barabara ya Lolonga, Wasongiro, Narosura na kwenda Ndasekra huko Loita. Ya pili pia ningependa kushukuru, tumeweka mikakati barabara kutoka Sogoo, Melelo mpaka Lolonga kupitia pale Melelo. Ya mwisho ningependa Kuongea Kimasai kidogo. Olosho lai kayieu taake naomon intae ajoki ore duo taata enkolong e taata naa enkomono. Ore piibung'a Irmaasai. Naa kayieu najoki Irmaasai pookin enyoita matusuj ele payian. Enyoita matusuj ele payian. Ibung'ate apa loreren. Ibung'ate loreren pookin. Neton ake yiok kigira aoro. Ekiorro olorika nami ekiorro le parliament, nikiorro kulo kulikae, kake ore olorika le president metii oltung'ani oing'oru ele payian oing'oru. Nitodua ajo kenyor iyiok ele tung'ani aitabaya. Ore apa tedukuya niurere, nietuo adol ajo kenyor iyiok. Kayieu ake naomon intae ajoki enyoita matijing pookin siadi ele payian niking'uraa amu idolta ajo oltung'ani otaaniki enkaji ormaasai. Mheshimiwa Rais, nataka kusema asante kupatia Soipan waziri. Narok South nimelazimishwa kujenga bundi la wasichana. Sababu tangu Soipan awe waziri, wasasi wameleta wasichana wengi kwa shule, wakaona ala, kumbe hii kitu inawezekana. Kwa hivyo nasema asante, na sidi tu nakaribishwa Narok, asante.
Tumpigie Kitilai nkaik. Atiaka ng'ole ntaa matishipata tena tumo. Ekining'ito lelo Maasai? Kang'ae dii otii Ntulele omorais? Kaja larin oototona inakop etii olotu orais? Mee kumok. Paa kainyoo pee mikiwoshoki iltung'anak nkaik teneitashe? Mheshimiwa Rais, kwa ruhusa yako, naona unajua sisi kaunti hizi zetu tunapendana, na naona Mheshimiwa Peris Tobiko wako hapa, Senator mteule, kwa ruhusa yako namuomba anene nasi. Amatooshoki Peris nkaik, entooshoki dio metabau ene amu ene Narok, ekintaitie ake penyo.
Asante sana. Jamani, naomba tusalimiane kwa jina la Yesu. Amen, amen, amen. Your Excellency, our President, our CS, my sister, Soipan Tuya, our governors, His Excellency Governor wa Narok na Governor wetu wa Kajiado, the first governor of Narok County, all MPs present and the senator present, our MCAs and the speaker, na our bishops. Nawatambua sana na niko na heshima na furaha kubwa sana kuwa hapa siku ya leo, Your Excellency. Tunasema karibu Narok. Your Excellency, sisi tunasikia tumebarikiwa. Tunasikia tumebarikiwa sababu ya uwepo wako kuwa hapa leo. Naomba tumpigie His Excellency makofi. Your Excellency, hiyo makofi ni ya baraka, sababu tumefurahi. Tumefurahi sana sana na tunasema karibu hapa kwetu, Your Excellency. Your Excellency, wacha niseme sababu hapa si Kajiado na maneno mingi mimi sitakuwa nayo. Niseme tu kwa ujumla, Your Excellency, jamii ya Kimasai ni watu wako na urafiki ya dhati, ni watu wa urafiki ya kudumu. Your Excellency, hii jamii huwa si watu wanapenda kukaa kando na serikali. Generally ni jamii yenye inapenda kukaa kwa serikali, hata kutoka wakati ya KANU. That is why even today you find Samburus wenye bado wako KANU, hawajatoka KANU, hata bado wanaamini KANU ni serikali. Your Excellency, na wakati ya Jubilee walikatalia pale. Na Your Excellency, Wamasai wanasemanga hata ODM ni wewe ndio uliwapeleka pale. That is what they say. Your Excellency, na vile sasa wewe mwenyewe kwa maono yako ukaona vizuri ufanye kazi na the former Prime Minister Raila Odinga, I can tell you for sure, hii jamii hakuna mtu amebaki nje. Hakuna mtu amebaki nje.
Wale wachache wenye walikuwa ODM na sasa wako pamoja nasi pande hii, wacha watu watangetange mahali wanatangatanga na huko, kwa sababu hakuna Masai amebaki nje ya serikali. Hakuna, wote wako hapa, Your Excellency. Your Excellency, mimi nitasema hii jamii kwa ujumla ni watu wa kujifanyia kazi. And they take pride in working for themselves. And I will tell you, hii jamii ya Narok hasa ni watu wakulima na wanatoa chakula. Kenya inapata chakula kutoka Narok. Your Excellency, this is what I'm driving at. Wamasai, sisi ile maendeleo tunataka infrastructure, mabarabara ndio sisi tunataka, Your Excellency. Your Excellency, besides mabarabara, hii jamii inahitaji maji. Your Excellency, apart from those two, tunahitaji stima. Na mwisho, Your Excellency, we need institutions of learning, colleges. Tukipata medical colleges, colleges ya walimu, sisi tuko sawa, Your Excellency. Your Excellency, wacha tu niseme moja ya Narok ndio wasione kama sijawatetea, sababu mimi huku Narok Melili ni nyumbani. Pale Melili wanahitaji barabara sababu viazi zinakwama kwa njia na wanahitaji stima, Your Excellency. Na sisi pale Kajiado, Your Excellency, sababu Konza City sasa iko several universities iko pale. Kuna Open University of Kenya, kuna KAIS yenye inafunguliwa imemalizika, Your Excellency. Sisi tunataka kuunganishwa na Konza City through tarmacking ya Isinya Konza Road, Your Excellency. Tukipata hiyo kama Kajiado, sisi tutafurahi, na pia tuendelee na ile ya Rombo, Your Excellency, na ya mwisho, Your Excellency, and I know you're working on it. Na Wamasai wote wa kutoka Narok, Samburu na Kajiado wanangoja tu izaliwe mtoto mmoja na kazi yako utakuwa umekamilisha. Amboseli ikifika kwa mikono ya kaunti, sisi tumemaliza. Your Excellency, barikiwa, sisi hatutakuacha, tuko pamoja na wewe. Asante sana, barikiwa sana. Thank you very much.
Asante sana Your Excellency, kwa ruhusa yako nimeomba nimpatie chairman wa Council of Elders ore nai oltasat Ole Nchoe.
Basi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri wa Kenya ambaye ni rais wetu wa tano katika nchi hii yetu ambaye tunaipenda ambaye inaitwa Kenya. Wabunge wetu magavana wetu wote wawili kutoka Narok na kutoka Kajiado, Ole Lenku na Ole Ntutu, waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Waziri Soipan, MCAs, viongozi wale wengine, wananchi kwa jumla, enda soba pookin wa kanisa pookin na ninye duo naitumo yiok tene, enda soba pookin. Basi ore lainei neidorropu. Kwanza Mheshimiwa Rais, nataka kukuambia tutakupokea utakapokuja Narok, labda wiki moja ama mbili sijazo. Ningependa pia kukuambia mimi ni chairman Maasai Council of Elders katika nchi ya Kenya, ambaye tunakaa katika kaunti 10 katika Kenya, ambaye ni Narok, Kajiado, Samburu, Nakuru, Baringo, Isiolo, Marsabit, Taita Taveta na Kwale. Na mimi ndio chairman wao. Na nilikuambia siku moja kule Samburu katika Archers Post, tutakusupport. Tulisimama na wewe hapo mbele, nikamwambia tutakusupport, na bado tunasema namna hiyo na tutakusupport.
Na tayari tumekata hiyo shauri. Lakini kuna wale ambayo watasema hata na hawa wasee wanafanya siasa. Sio siasa, lakini nchi iko na rais yake ambaye ni wewe. Umeshaguliwa tayari, unatuongoza. Hujapotea. Wangetaka ufanye nini? Ujenge Rome kwa siku moja? Na kuambia tutakusupport na kushauri nchi. Tusijaribu kutoa nchi ambaye itakosana, itapitana. Si tuangalie nchi ambayo zinazotuzunguka ili tujue ni nini inatokea nchi ikikosana. Naomba tu nchi tukae kama kitu kimoja. Na kushukuru pia wewe kushikana mkono na Raila. Raila alikuwa rafiki yangu na bado ni rafiki yangu. Nimefurahi sana nyinyi kupatana, kwa sababu kuwa nchi imepatana, nchi itapatana, nchi itaelekea, itakwenda mwelekeo moja, itapita njia moja, na bila shaka tutafaulu. Hii ingine yote itaendelea kufanyika. Jambo la pili ili niweze kumaliza, ama la tatu, sisi kama jamii ya Maa, kama mmoja alivyosema hapa, sisi ni watu ambayo tukisema kitu tunasema hiyo, na tunawapa viongozi nafasi yao. Nataka kuomba sisi sote tuweze kuheshimu kila kiongozi, mbunge, diwani ama na MCA. Pole kwa sababu madiwani ni wa zamani, watasema nimeleta wao chini, ili tuweze kuwa kitu kimoja na kuweza kuendelea. Kwa hivyo, Mheshimiwa Rais, hayo ambayo yametajwa hapa kidogo, mabarabara, wajua na wewe mwenyewe unajua kilimo katika nchi ya Kenya na ni uti wa mgongo wa nchi hii. Kwa hivyo ukitutengenezea mabarabara, basi tutafikia maendeleo. Maendeleo makubwa yatatoka pale. Tutasaidika sisi kama wenyeji, nchi itafaidika kwa kupata ile kodi yake kidogo, na nchi haitakwenda nje kutafuta vyakula tukitengeneza mabarabara katika nchi hii ya Narok. Kwa hivyo naomba tufanye hayo. Neeku kajoki ntae ilo osho, emikirukurukore doi Mheshimiwa Ruto, kainyoo doi etaasa? Eilepie siyie doi nkaik loojo mairukurukore. Simuinue mkono tuonyeshe rais tutafuata yeye. Mairukurukore la amu ore kuldo kulikae kakwa doi taata oomanya atua nkishu ang'? Iyiololo doi olosho laa ninye taata otii abulu tosotua loo nkishu ang'? Iya, amaa tenikincho meitoria yiok lelo, nikipuo aji? Niikiki aji nkera ntae kuna tomonok? Niikiki ntae aji kulo barnot inkera amu kindipa doi yiok atoiu ntae nikincho enkop. Neeku mairukurukore naa Mheshimiwa.